Mtazamaji wa Phinu Media, mimi ni Fina Shovel na leo tuko mkoani Katavi. Mkoani Katavi kuna mambo mengi sana ambayo huyajui. Leo tunaenda kukujuza nini maana ya uhunzi, ni shughuli gani za uhunzi ambazo zinafanyika hapa mkoani na ni sehemu gani tunakwenda kufanya shughuli hizo ama kuzionyesha shughuli hizo, ukaweza kwenda kuziona na kwenda kupata majibu sahihi ambayo ulikuwa ukijiuliza kutokana na bidhaa mbalimbali za bati, pengine za chuma ambazo umekuwa ukiziona huko mtaani, pengine huko sokoni. Leo nataka nikuonyeshe tutakuwa na nani. Mimi nikwambie tu tutakuwa na wahunzi, na mmoja ya mhunzi ambaye tutakuwa naye ni Ali Nanuswe. Ali Nanuswe Mwampaka ataweza kutuelezea mambo mengi sana kuhusiana na uhunzi. Hapa mjini kila mtu ana shughuli yake ambayo inaweza kumpatia kipato. Leo nilikwambia nipo na mtu ambaye anaitwa Ali Nanuswe.
Mimi jina langu naitwa Alinanuswe William Mwampaka kama alivyosema mtangazaji.
Ali Nanuswe, naona shughuli nyingi sana zimekuwa zikiendelea maeneo haya.
Ndio.
Shughuli hizi pengine wewe umebobea kwa muda gani? Ulianzaje mpaka ukaanza kufanya shughuli hizi?
Kiukweli hizi shughuli nina muda mrefu, yapata miaka zaidi ya 5 nipo kwenye hizi shughuli. Nilijifunza kupitia maisha. Maisha ndo kila kitu. Unapotafuta maisha unajikuta baadaye umeingia hata kwenye shughuli ambayo kwenye maisha yako mara nyingine hata hukuwahi kuifikiria.
Kwa nini unasema unapotafuta maisha unajikuta umeingia katika shughuli ambayo pengine hukutegemea kama unaweza kuifanya? Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu mimi awali sikufikiria kama naweza kuwa fundi wa hivi vitu.
Pengine ulifikiria kuwa nani?
Mwanzo nilifikiria tu labda ningeweza kuwa mfanyabiashara au dereva. Baadaye mambo yalibadilika, ndo hivyo. Mimi mtu wa Mbeya, nimetoka Mbeya, nimekuja Sumbawanga, nimekaa, nilikuwa nafanya biashara tofauti tofauti, lakini baada ya kufika hapa Mpanda Katavi, nilikutana na watu wanaofanya hizi shughuli ambapo nilitamani na mimi nijiunge nao kwa sababu niliona ni shughuli ambayo ni nzuri inaweza kaingiza kipato.
Lakini hapa mbele yangu naona kuna jiko. Hili jiko nikiliona limekunjwa vizuri, na hii aina ya jiko mimi najua wengi huwa tunatumia kwenye mashughuli, kwenye mipiko mikubwa mikubwa. Sasa tumrejee Alinanuswe atuambie ni vifaa gani ambavyo vimeweza kutumika hapa.
Vifaa vinavyotumika hapo kuna mkasi, kindo na tape kwa ajili ya kuchukua kipimo. Kwa hivyo vitu ndo vinatumika hapo. Kwa hiyo ukitumia vile vifaa basi utaweza kupata jiko la namna hii.
Hili jiko kwa mfano ilikuwa ni chuma chakavu ambacho kipo kina mawimbi mawimbi labda, au ni kigumu kabisa ukaweza kukikunja, na ulikikunjia kifaa gani?
Hili hapa lilikuwa ni drum, pipa kama unavyoliona hili hapa. Kwa hiyo lilikuwa pipa kama hili. Kwa hiyo limekatwa pipa hili likakatwa kulingana na kipimo cha jiko la ukubwa huo, ndio likatokea hilo jiko sasa.